Namibia itakuweje? Namibia is not francophone. Ghana is not francophone. Itakuweje walienda kupiga kura kule kwingine? Inarejelea jambo hili ndugu yangu amesema, kuna mambo madogo ambayo tulifanya ili waudhi marais wa kimataifa. Mambo madogo sana. Unajua wewe ni rais, unaenda kupiga kura na unaona watu wanajigamba na jina lako, utafurahia?
Ni maswali ambayo yamekuwa yakiibuka.
So hii campaign, my party leader alifanya kazi yake, lakini wale waliokuwa wanaifanya na yeye hawakuelewa jinsi ya diplomasia.
Diplomasia huendeshwa kwa
Swala nimeuliza, kuna watu wenye uzoefu katika diplomasia kama Odembo, kama Amayo. Tukianza hii, Odembo jina lake lilikuwa mahali, ilikuwaje wakakuja wakamtoa hawa wakachukua nafasi?
nadhani Odembo bado hakutoka kabisa, ila alisema.
No, but he was not given the... Unajua wewe ukiwa kama mwanadiplomasia na umepewa kikundi ambacho mwenye anaongoza hicho kikundi haelewi diplomasia, utaketi hapo tu uangalie.
Wengi wa Wakenya pia wanauliza uaminifu wetu kwa mataifa ya kigeni upo namna gani?
Yeah.
Sisi wenyewe diplomasia katika masuala ya diplomasia kutoka humu nchini hadi mataifa mengine. Kumbuka kwamba Djibouti ina consulars ama ina mabalozi wachache ikilinganishwa na taifa la Kenya, na bado hatungeafikia na idadi ambayo huyu mwana Djibouti na candidate wake aliafikia. Mahusiano yetu haswa majirani hata hapa East Africa na kule katika mataifa yale mengine barani Afrika upo namna gani?
Tukubaliane tu kwamba uongozi wetu ni uongozi finyu, uongozi finyu kabisa, ulio na dhana finyu, unajiongoza kwa njia iliyo finyu, unaongoza taifa kwa njia iliyo finyu, na inaongoza mambo ya masuala ya nchi za kigeni kwa njia iliyo finyu. Ndipo hapo kwanza tukubaliane kwamba tuna sera ya kidiplomasia ambayo inayumbayumba, na ukiwauliza wenyewe wenye kuhifadhi watakuambia vitu ambavyo havieleweki. Mwanzo vile ambavyo amesema mheshimiwa mbunge ni kwamba jopo ambalo aliliweke hapo rais, akiwa yeye ndiye aliyokuwa kinara, lilikuwa ni jopo duni. Katika uwanja wa diplomasia, masuala ya kimataifa, watu wanajuana kwa uzoefu wa muda mrefu, uzoefu wa miaka mingi katika vikao tofauti tofauti. Tungetarajia pale tuwaone watu kama akina Dr. Mukhisa Kituyi ambaye ameweza kuwa ni chini tu kidogo kwa kiwango cha mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Mataifa.
Tungetarajia kuwaona hapo watu kama akina Amos Wako ambao wameweza kuwakilisha taifa hili katika vikao mbalimbali vya kimataifa, kuweza kutumwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kama balozi wake kule East Timor na kwingineko kwingi tu ambako hawa nafikiri hata walipokuwa wakifika kule wakikaribishwa walikuwa wanaulizwa maswali kama yuko wapi yule Amina Mohamed tulimuona na sasa yuko wapi? Yuko wapi Amos Wako? Je, Dr. Mukhisa Kituyi ni mzima, yuko huko? Hizo ni ishara za kukuonyesha kwamba una kikosi hafifu.
Kwamba tulikuwa na kikosi hafifu.
Diplomasia hatujui misingi yetu ni ipi. Diplomasia ikiwa mojawapo wa vitengo katika maswala ya kimataifa ni kitu cha nipe nikupe, ni kitu ambacho kinahusisha siasa, masuala ya kijamii na masuala ya kiuchumi katika uga wa kimataifa.
Ni kupi?